Ambapo wanawake wa kati ya umri wa miaka 18 hadi 35 kutoka mataifa ya Kenya, Uganda na Nigeria wana sababu ya kutabasamu baada ya kupata kozi bila malipo ya ujuzi ya kuwastawisha katika ushindani wa kazi, kudhibiti biashara na kutumia huduma za kifedha kidijitali. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi rasmi wa kozi hizo, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Brighter Monday Kenya, Chris Otundo, alisisitiza kuwa mpango huo maarufu kama Be a Boss Lady unalenga kuwapa wanawake ujuzi wa vitendo na ujasiri wanaohitaji ili kuongeza mapato yao, kupata ajira yenye maana na hata kufanya maamuzi sahihi ya kifedha. Mpango huu unatarajiwa kuwafikia zaidi ya wanawake 100,000 katika nchi hizo tatu.
So far, our digital content that we've produced has been able to support skills training for 2.5 million adults across 11 countries. So most of our work has been in East Africa and Kenya in particular. But we've also had training programs with great organizations across Western and Southern Africa as well.
The great thing about the #BeABossLady initiative, it's actually very inclusive, to mean that it will reach all kinds of young women in Kenya, including people in the rural areas. Reason being, the mode of delivery is on WhatsApp, which most people now communicate on a daily basis. Everyone is on WhatsApp. So that makes it also easier in terms of data use, because it's less data as compared to going online, watching videos, and so on. So we just launched the #BeABossLady initiative. And this is a program that is looking to empower women to unlock their potential, either as employees in the workplace, but also as business owners and entrepreneurs. So through this Be a Boss Lady initiative, young women aged 18 to 35 years will be able to access training content on various things.